Swala hili la bima ya afya sio geni. Baada ya uhuru, kama mnakumbuka vizuri na ambavyo wenzangu watakuja kufafanua zaidi, tulikuja na mfumo ambao unagharamia huduma za afya, ambapo serikali ilikuwa inatoa kila kitu. Ilikuwa inatufanya sisi tukienda kwenye vituo tunapata huduma zote bila kuulizwa chochote. Lakini ilipofika miaka ya 80 kuelekea 90, mzigo ukawa mkubwa, hasa kutokana na ongezeko la watu na uwezo wetu wa kuweza kumiti hizo gharama. Tukaingia katika mfumo wa kuchangia ambao unajulikana kwa maarufu cost sharing. Mfumo huu ulileta mahangaiko mengi, lakini ulikuwa na mazuri yake, lakini wananchi wengi walipata shida kwa sababu by the time wanaugua hawakuwa na fedha ya kuchangia. Na ndicho hiki kipindi kwa kweli familia nyingi zilipata matatizo makubwa, lakini serikali ikaona kwamba lazima tutafute namna nyingine ya mfumo wa ugharamiaji wa huduma za afya. Ndio sasa ikaja concept ya bima, kujiwekea dhamana kwa kundi la watu wengi wote kwa pamoja kabla mjaugua, mkitegemea kwamba baadaye kama itatokea umeugua uweze kutibiwa bila ya kuchukua fedha yako kutoka mfukoni. Pamoja na kuwa na bima za afya za CHF na NHIF kwa hii miaka 20, mpaka tunapoongea hapa sasa hivi ni asilimia 15 tu ya Watanzania ndio ambao wameshajiunga na hii mifuko miwili pamoja na ile ya binafsi. Namaanisha Jubilee, sijui Strategies, sijui AR, ukiwajumulisha wote ni asilimia 15 tu ya Watanzania ndio ambao wanafaidika na mfumo wa bima ya afya. Kwa maana hiyo asilimia 85 ya Watanzania wako nje ya mfumo wa bima ya afya, na hao waliomo wengi wao ni watumishi wa umma kwenye hii asilimia 15. Kwa hiyo sisi kama serikali tumelitambua hilo, tukaona kwamba sasa tuje na maboresho ya bima ya afya. Badala ya kuwa bima ya afya tu, iwe bima ya afya kwa wote, au tajiri au maskini aingie kwenye bima ya afya. Tunaenda kuwaondoa wananchi kwenye umaskini kwenye swala la bima ya afya. Matibabu ni gharama kubwa, watu walikuwa wanaingia umaskini. Wapo, mimi najua nilipokuwa Bugando hapa, kuna watu walikuwa wanaenda kuuza viwanja, watu walikuwa wanaenda kuuza ng'ombe ili wapate matibabu hayo. Sasa kama nchi hatuwezi kuendelea na watu ambao wakiugua anaenda kuuza kila kitu alafu anabaki na nini? Kwa hiyo huu mswada kama utapita, utaenda kuondelea watu maskini wanapohitaji tiba waweze kupata bila presha yoyote, kwa sababu tayari wanakuwa wameshajiwekea hiyo akiba kabla hawajaugua. Mswada huu utaenda kuhakikisha kwamba hata wasiokuwa na uwezo, hawana pa kushika, hawezi kuchangia chochote, aweze pia kuingia kwenye huu mfuko. Kwa hiyo tunaenda kuweka utaratibu maalum. Mtu ambaye atathibitika kutokuwa na uwezo, serikali yake itaweza kuchukua hiyo dhamana. Kweli kama hana uwezo, tunajua kabisa kuna wananchi tulishawahi kuwafuatilia hata huko nyuma. Hata ukienda kwa nani utakuta ndugu alishafariki, hana hata shamba, hana hata nini, lakini anaumwa, hatuwezi kumdeny kupata service. Kwa hiyo tutaweka utaratibu wake wa kuwahudumia hawa wananchi wasiokuwa na uwezo kupitia serikali yao.
Sisi kama watekelezaji tuhakikishe kwamba tunasimamia vizuri. Sisi kama serikali, sisi kama TAMISEMI, ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunasimamia ubora wa huduma na bima ya afya kwa wote. Hili ni swala ambalo lipo kwa sasa na serikali mmeshaona, mswada umeshapelekwa bungeni na bado utapelekwa kwa mara ya pili, na kama huo mswada utapita, basi sisi kama watoa huduma tuhakikishe kwamba tunasimamia vizuri, tunatoa Taarifa, tunatoa elimu kwa wananchi ili waweze kujua nini maana ya bima ya afya kwa wote, na kama sheria itapita watu wajienroll kwa kutumia bima ya afya kwa wote ili waweze kupata huduma kuanzia zahanati mpaka National Hospital. Mtu yeyote asiwe na kipingamizi cha kupata huduma. Na baada ya hapo tutakuwa tunatoa huduma iliyo bora, quality of care.
Naitwa Sheikh Hassan Kabeke, Shekhe wa mkoa wa Mwanza, lakini mwenyekiti mwenza wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza. Kama mnavyojua, serikali yetu tukufu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imo katika mchakato wa kuona kwamba Watanzania hawa wanapata huduma ya afya watu wote. Dhiki na shida iliyoko kwenye eneo hili la afya. Na kwa hali ya sasa inawezekana dawa zikawa zina nafuu kuliko hivyo vipimo. Kwa hiyo hali kimsingi, serikali inapokuja na jambo hili sasa litawahusu watu wote, sisi kama Watanzania. Na ikumbukwe kwamba serikali yetu ni serikali ambayo haina dini, ni serikali ambayo ni serikali ya kisekula. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa dini tuna wajibu wa kuwahamasisha Watanzania juu ya jambo hili kwamba kwanza walikubali, lakini mimi ningewaomba wabunge, waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waende kulipitisha jambo hili, kwa sababu tunaiona nia njema ya Rais Samia Suluhu Hassan, hasa katika kuwajali Watanzania wote, kuwahudumia Watanzania wote. Lakini iko hoja kwamba Uislamu umekataza uharibifu wa mali, kwamba wewe unaposema unatoa fedha kwa ajili ya kwamba naweza nikaugua, sasa ukuugua ile fedha itakuwa imepotea bure. Lakini ziko hoja kwamba Uislamu umezuia dhulma, kwamba wewe unasema unatoa shilingi 300,000 au 200,000 kwa ajili ya bima, halafu hatimaye wewe unaenda kutibiwa shilingi 27,000. Kwa mambo yako ziko hoja nyingi, lakini yote kwa yote tunasema Tanzania si nchi ya kidini, lakini jambo hili ni jambo unaliona ni la kijamii, lakini tatu litakuwa limeagizwa na serikali yetu. Lakini ukitazama ukweli wa mambo ulivyo, Watanzania hawa wanateseka sana kwenye masuala haya ya maumivu ya matibabu. Kwa swala la bima tunaona kwamba ni jambo jema hii ambayo inaletwa na serikali, bima ya wote, na Mwenyezi Mungu ataendelea kutazama nia zetu kwamba nia ni kuona afya zetu zinaimarika, na hapa ndipo tunapomwombea Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu aendelee kumuimarisha yeye na serikali yake. Tunaiombea Wizara ya Afya na wadau wote wanaohusika kwenye jambo hili, na ni hasa ni wasihi wa bunge waende wakalipitisha jambo hili. Lakini wito wangu kwa serikali, wito wangu kwa wizara, wito wangu kwa wakuu wa mikoa, wito wangu kwa waganga wakuu wa mikoa, wito wangu kwa wadau wote wa sekta ya afya, tuweke mbele elimu, twende tukawaelimishe Watanzania, tuwafahamishe Watanzania uzuri wa jambo hili, faida za jambo hili, hasara ya wewe kutokuwa na bima. Leo hii ukiugua ukatakiwa usafishwe figo, habari yake ni kubwa sana.
Kwa hiyo mimi hili la mswada wa bima ya afya ninasema litafanikiwa sana. Litafanikiwa sana kwa sababu tumeshirikishwa na sisi tunakwenda kuwashirikisha watu wetu. Na narudia kusema viongozi wa dini sisi ndio tuna watu. Watu kabisa. Hata wao unaona wanafanya uhuni, wengine wanafanya ujambazi, lakini end of the day au mwisho wa siku wako ibadani, msikitini, kanisani, wanatusikiliza mababa wa imani. Kwa hiyo mimi nasema hili jambo ni zuri na linakwenda kufanikiwa kama tulivyoomba. Isichukue muda mrefu, limeongelewa muda mrefu. Ikiwezekana mwezi wa 7 lipelekwe bungeni moja kwa moja au mswada upite na kazi ianze mara moja.